Kutoka hapa mkoani Songwe ambako kumetokea tukio la mwanafunzi wa kidato cha 4 kunywa sumu. Hii ni baada ya matokeo kutangazwa na yeye kupata Division 4 ya 26, huku yeye matarajio yake yakiwa ni kupata Division 1 na Division 2. Amepata nafasi ya kuzungumza na ndugu wa mhanga wa tukio hilo na hapo akapata nafasi ya kuelezea tukio lilikuwaje mpaka kufikishwa hospitali.
Akawa amenionyesha kwamba matokeo ni haya hapa. Nikamwambia haya matokeo taenda chuo. Basi mimi nikawa naondoka kuelekea Nseketwa. Nafika tu stendi, sijashuka kwenye gari, nikawa natumia SMS kwamba rudi huku nyumbani haraka. Kufika nyumbani pale sikuweza kumkuta, nikakuta majirani wameshambeba kuja naye.
Ushauri wangu kwamba wanapopata matokeo wasiwe na ile hali ya mshtuko, wakubaliane na matokeo ambayo yapo, na kwamba ikiwezekana kama inashindikana kwa sasa hivi, hata uwezekano wa kurudia upo.
Kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Songwe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini pia akatoa wito kwa vijana wanaokuwa mashuleni na pale tu matokeo yanapokuwa yanatangazwa, huku akiwa hasa wazazi kuwa kutoa elimu kwa wanafunzi hasa wanapoelekea msimu wa mitihani.
Songwe. Mnamo leo majira ya asubuhi saa 4 tulipokea mgonjwa kutoka maeneo ya Ihanda ambaye baada ya kumwangalia na kuchukua history tuligundua kwamba amekunywa sumu. Kwa hiyo tukamhudumia, tukampa huduma ya kwanza, then tukampeleka wodini ambapo akaendelea kupata na matibabu. Lakini baada ya kumuuliza maswali akasema kwamba alikunywa sumu kulingana na matokeo yake ya darasa la matokeo yake ya form 4 hayakuwa mazuri. Kwa hiyo tukamuona, tukaendelea kumhudumia na sasa hivi bado anahudumiwa, tunatarajia kwamba ataendelea vizuri.